Kama mlivyotuma meseji zenu, na mimi nawaahidi hatutakwenda mbali. Kikubwa tu kaa utulie, upate vitu vya msingi kwa muda mfupi, alafu baada ya hapo nahisi kuna pilau. Kuna pilau ipo. Kwa hiyo naamini mambo sio mabaya. Kuna vitu vichache, vitatu niseme, ni vitatu ambavyo nimekaa nimeona hebu ngoja nizungumze kidogo na hawa watumishi wa Mungu ambao wameingia rasmi. Na siku zote shetani huwa anapambana kuwaondoa watu katika kweli, kiasi kwamba unapochukua hatua ya kuingia rasmi na kutembea katika maagizo ya Mungu, shetani halali yuko pale kupambana kuhakikisha anakurudisha wapi? Anakurudisha nyuma. Baadhi ya vitu ambavyo nikaa nimeviandaa ni hivi. Watumishi wa Mungu, mbarikiwe tena. Mmeingia rasmi, lakini tunaishi katika ulimwengu ambao una changamoto, una matatizo mengi ya kutosha katika kila nyanja, kwenye uchumi, kwenye ndoa na maeneo mengine, afya, pamoja na maeneo mengine mengi. Matatizo yapo ya kutosha. Lakini tukizungumza kwa hatua ambayo nyie mmeipiga, hatua ambayo mmeingia, na naamini kabisa kwamba ziko changamoto nyingi, uzuri nyie ni wazoefu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mmevipitia pitia, mnajua kuna mahali tuliparangana, kuna mahali mambo hayakwenda sawa, tukakaa hivi tukaseto, maisha yakafanyaje? Maisha yakaenda. Lakini leo niwaachie hivi vitatu. Jambo la kwanza, usifunike matatizo. Nimesemaje? Usifunike matatizo. Unapoona kuna changamoto, unapoona kuna dalili za tatizo fulani, jitahidi kulizungumza mapema ili lishughulikiwe mapema. Nasema hivi kwa sababu ndoa nyingi zimeingia kwenye shida kwa matatizo ambayo sio ya ghafla. Mmenielewa, si ndio? Matatizo ambayo sio, yani tatizo linaikumba ndoa na inaingia kwenye shida, sio kwamba halikuwepo. Dalili zilianza kuonekana toka muda sana, lakini zilipuuzwa. Mwisho wa siku zikaja kuwaangusha watu. Kwa hiyo shughulika na matatizo yako mapema kabisa. Lakini jambo la pili, usiwashirikishe matatizo yako watu ambao hawayahusu. Usiwashirikishe matatizo yako watu ambao matatizo ya kwako na familia yako ni ya kwako wewe na familia yako. Pambana ushughulike nayo kwa uzuri zaidi. Kuna changamoto ambazo unaweza kupata kwa kuwashirikisha marafiki, ndugu na majamaa matatizo yako. Jambo la kwanza, utatengeneza mazingira ya kudharaulika. Kivipi? Inaonyesha kwamba amani yako ipo kwa watu wengine. Yaani wewe mwenyewe hauna uwezo wa kushughulika na matatizo yako hadi masamaki aje akae aseme bwana twende hivi, twende hivi ndipo mpatane. Ni aibu tena isiyo ya kawaida. Lakini hao marafiki ambao utakuwa unawashirikisha nao pia wanaweza wakawa msaada mkubwa katika mchakato wa kuvunja ndoa yako. Chacha, unanielewa? Marafiki nao wanaweza wakawa msaada mkubwa sana katika kuhakikisha unavunja nini? Kwa hiyo mara mia matatizo yako pambana nayo, zungumzeni, mpatane, maisha yafanyaje? Habari ya kuondoka hapa bwana, labda umemwachia mama hela ya mboga hapo akaipiga, unapiga simu labda kwa mama yake, mama, nilimwachia hela ya mboga afu akala chipsi. Unakosea. Sasa wapendwa, hilo lilikuwa ni la pili. Jambo la tatu, Mithali 14 fungu la kwanza. Naomba tusome wote kwa pamoja. Mithali 14 fungu la kwanza. Mithali 14 fungu la kwanza, saa 6:59. Mithali 14 fungu la kwanza. Kama umefika nipungie. Mithali 14 fungu la kwanza. Kuna wengi bado mnakwama wapi? Mithali 14 fungu la kwanza. Haya, tunakwenda kusoma wote kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Asante. Turudie tena kwa mara ya mwisho. 1, 2, 3, twende. Kila mwanamke aliye na hekima huijenga nini? Bali aliye mpumbavu.
Anaibomoa kwa mikono yake. Hapa ambacho nitamani kugusia ni hii. Mara nyingi unapoona mnafarakana, mnatamani kubomoa, shida sio watu. Watu wengine hawawezi kuweka nyufa kati yenu. Hadi nyie mtakapoonyesha nyufa kati yenu, wengine watawasaidia kufanyaje? Kubomoa. Lakini kwenye hili fungu mzigo mzito uko kwa mwanamke. Na nikaa nawaza hichi. Siku zote ukiona familia iko smart, nyumba iko smart, tambua mwanamke yuko smart. Kinyume chake naamini mnajiongeza. Kina mashemeji, jukumu la kuisimamisha nyumba liko mikononi. Yaani wewe ndio mwamuzi wa mwisho, nyumba yako iwe na amani au isiwe na nini? Nyumba yako isimame imara au itetereke. Wewe ndio mwamuzi. Ninachokushauri leo, simama kama mwanamke. Simama sehemu yako, fanya wajibu wako kama nani? Ukijichanganya ukaingia katika mazingira ya kutaka kujifanya wewe uwe ndio baba, umekanyaga nyoka kwenye mkia. Mungu awabariki sana. Nena roho.